Ni ziara ya naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro, anaitwa William Olenasha, na amefika kwenye kijiji hichi cha Kisangiro baada ya wananchi kumuita kutaka kuja kumweleza matatizo yao ambayo wamekutana nayo. Moja ni kwamba wanalituhumu jeshi la polisi kuvamia maeneo yao ya ibada pamoja na kuchoma nyumba maeneo ambayo wanafanya ibada kwa njia ya kimila, na kuahidi kwenda kulipeleka swala hili kwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kumweleza hali iliyopo katika eneo hili ili aweze kuchukua hatua.
Wamekuja badala ya kuona hilo tukio limetokea, badala ya kuja wakatafuta viongozi ene wa kijiji au wakaja na diwani wetu, maana tuna viongozi kitu kama diwani, wakaja naye, wakaja wakaita wanamiji, wakakaa, wakajadili, wakatafutiwa hao wahalifu. Badala ya kufanya hivyo wakaja kutupiga. Hawakuja kutupiga tu, bali walipoanza kurarua mabomu, wakati hii ni awamu ya tatu tukirushiwa mabomu, vyombo vya serikali vinatumika hapa kwa wananchi wao, wananchi wa CCM, wakaenda wakapora maduka ya watoto. Hiki kijiji tu. Hii ni safari ya tatu, ndugu mheshimiwa mbunge, ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hii ni safari ya tatu tukiporewa vitu vya watoto wetu hapa. Wengi wao hapa wanajikakamua kulima maharage, vibustani vya huko shambani, wanapata hivyo vimaharage, wanaenda wanauza. Tunawauzia, wanawauzia serikali askari wakuja wapate cha kuwapelekea wake zao. Maana hivyo vitu hakupelekewa DC, hakupelekewa mkuu mbunge.
Nani?
Ni polisi. Si
Ilikuwaje wakachoma? Kwa sababu gani ilikuwaje?
Sasa si walipokuwa wamechoma pale, nadhani walikuja tena wakaja kuchoma hapa. Sijui ni nini sasa, msijasema mimi ni nini kilichowasababisha waje wachome. Yote vya kijiji, vijiji vyote sita. Juzi tarehe mwezi wa 4 watakutana wote. Kimeadhiri kwamba mila wamevunja mila. Wamevunja kila kitu. Wamemaliza kila kitu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawa wameadhiri mila.
Kwa nini sisi wazazi tuteseke? Tuteseke kwa ajili ya watoto, na watoto hawajui mambo yao wote mweza. Kwa nini tufanye hivi viongozi wa ngazi za juu? Kuja tu kuvurugana na sisi, tuvurugwe mito yote, marisasi, mabomu. Jamani, kweli mnaona ni kweli? Mnaona ni kweli wazee? Si mmesaka kama nini? Sasa mimi kitu imenifanya mimi nimesononeka sana kwa ajili viongozi mungekaa chini kwanza kabla ya kutoa maaskari waje hapa. Wala sio mimi mgomvi, wala sio mzee mwingine mgomvi, wala sio mama mgomvi. Ilikuwa inatakiwa wazee waje kama ni maaskari, tukae tutafute wahalifu.
Mimi nashangaa jamani, oneni hizi silaha sio za kupigia ni Watanzania kweli wanapigwa na silaha hii? Hii ni nini? Mnaiona hii ni nini? Hii nilisema nitaweka. Hata kama tutuhumiwa nilisema nitaweka mbele zenu. Hii ni nini? Hebu fanye, hii ni nini? Ni risasi la kupiga wananchi ama kupiga wanyama wa porini? Ni tunashangaa. Ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya, hiyo ni nini? Ni risasi za watu ama za wanyama? Nafikiri wilaya hii umeletwa kuwatetea Watanzania wanyonge, matajiri na maskini.
Kama chama tunalaani kitendo cha maaskari cha kuchoma nyumba za ibada, lakini vile vile tunalaani baadhi ya vijana wa kuchoma nyumba za makanisa na ofisi ya kijiji na nyaraka za serikali. Wale wote sisi mimi kama msemaji wa chama ngazi ya wilaya nalaani na nasema yote hayo yakome.
Kwa hiyo kila wakati unapoabudu, unapofanya ibada yako, hakikisha kwamba hauingilii uhuru wa mtu mwingine naye kuabudu. Sasa nikisikia malumbano au mazungumzo mbele yetu leo, unaona kabisa kwamba kuna mvutano. Wananchi mmeongea kwa mapana na kwa uchungu mkubwa sana kuhusu tuhuma mbalimbali dhidi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nilipata vile vile fursa ya kutembelea maduka nafikiri yote ambayo yanasemekana kwamba yalivunjwa na vifaa vyake pamoja na fedha Kuibiwa na askari polisi wakati walipokuwepo Kisangiro. Naomba niseme kitu kimoja au niseme mambo machache. Kwanza, naombeni fahamuni kwamba haiwezekani na hata kaa itokee kwamba serikali ndio ikatuma watu waje wafanye uhalifu wa aina hiyo. Askari wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeajiriwa na vimepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani na usalama. Haiwezekani leo hii serikali ikawatuma wakavuruge amani ya wananchi wake. Kama kuna changamoto imetokea, ni vizuri wananchi tukachukulia kwamba ni mapungufu ya watu binafsi, tena ambao sio waadilifu, lakini kamwe naomba msione kwamba ni serikali ndio imeamua kuchukua hatua ya kuja kuingilia na kuvunja maduka ya watu. Kama kiongozi wa serikali nimesikitika sana kusikia kwamba vyombo vyetu vyenye dhamana ya kulinda ulinzi na usalama na kuhakikishia wananchi kwamba mali zao vinapata ulinzi, kwamba wenyewe sasa ndio wanahusika katika uporaji na uvunjaji wa mali za wananchi. Kama kiongozi wa serikali, ili nalilaani kwa nguvu zote, na Mheshimiwa DC ameongea, lakini na mimi niseme kwamba kwa hili kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Ngorongoro ni lazima wakae waweke mkakati wa namna gani ya kufanya uchunguzi wa tukio lile katika ujumla wake, na wale wote ambao wamehusika sheria ichukue mkondo wake, ikiwa ni pamoja na wananchi wale kurejeshewa mali zao ambazo zimeporwa. Kama ikitokea tatizo katika kijiji au ndani ya jamii, wakati wote vyombo vyetu ni lazima waepuke kufanya matendo ambayo yataleta maumivu kwa watu wengi ambao hawahusiki, na wajitahidi watumie mafunzo walionayo kuhakikisha wale waliohusika ndio wanatiwa nguvuni badala ya kilichotokea hapa. Kwa hiyo hata mimi nimegundua kwamba kuna kasoro, na hakika na nashauri kwamba wakati mwingine vyombo vyetu vijitahidi kufuata taratibu za kazi zao katika kushughulikia changamoto zilizotokea. Lakini la tatu ni kuhusiana na polisi kwenda kuingilia uhuru wa kuabudu wa jamii ya Kitemi. Tumefika yote, tumeona hekalu lile limepigwa moto, lakini vile vile hata ile sehemu ya kuchezea ambayo ni sehemu ya ibada nayo vile vile imechomwa moto. Hili halikubaliki kwa sababu kama tulivyosema, vijana wale walioenda kanisani kwenda kuleta vurugu na kuchoma kanisa, kama tulivyosema kwamba ni kosa la kisheria, vivyo hivyo hata kwa mtu yeyote, ikiwa ni pamoja na askari kwenda kuingilia na kuchoma hekalu la kuabudia la kiasili, nalo ni kosa. Ni kosa kama lingine, kwa sababu nayo inaingilia uhuru wa kuabudu kwa jamii ya Kitemi. Na ndio maana tumesema ni vizuri kwenda kufanya uchunguzi ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya waliofanya hivyo. Na mimi kama mbunge wenu, hata pamoja na kwamba Mheshimiwa DC anaenda kushirikiana na kamati yake ya ulinzi na usalama, lakini changamoto hii na tuhuma hizi ambazo zimetolewa, mimi nitafikisha kwa waziri, Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ili aweze kufanyia uchunguzi.